Ni wakati mwingine tena nataka tuendelee na kujifunza. Ni kwa sababu tunataka Mungu awe tumaini letu, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Nataka tuangalie Ayubu wakati alipoendelea na kuteseka, Mungu alinena nini ndani yake? Alinena nini ndani yake wakati ambaye Ayubu alikuwa anapewa mawaidha na marafiki zake? Nataka tuingie Ayubu mlango ni wa 20 kuanzia mstari wa 15. Unasema hivi: mwovu umeza mali alamu na kuitapika. Mkali kama Mungu hutoa tumboni mwake. Wewe sasa unaishi kila wakati ukimtumainia Mwenyezi Mungu. Na wakati unapomtumainia Mwenyezi Mungu, shetani anakuja, anatoka kwenye anatoka, anakuja anachukua ile mali yako, anaimesa. Hapa maandiko yanatuambia kwamba naye Mungu akishuka ndani ya mtu, lazima hiyo mali aitapike. Anaitapika. Mwovu umesa mali alamu na kuitapika. Mungu huitoa tumboni mwake. Unaona watu wanataka mali ya haraka kwa njia ambaye haistahili. Mungu alisema ya kwamba atabariki kazi ya mikono yetu, ile ambayo tumefanya kazi. Lakini tunataka ile alamu. Na ndipo unaona maandiko yanasema ya kwamba wewe utaitafuta hiyo alamu, lakini utaimesa, naye Mungu mwenyewe ataitoa katika tumbo lako. Kuna mtu anayesauliza ataitoa namna gani na mali ni yangu? Unakuta huyu mtu ako na mali, magonjwa yamemjaa. Anatoa mapesa akienda kwa hospitali. Na kuna ukitaka kuangalia huyu ni mkono wa Mwenyezi Mungu, unakuta huyu mtu anapelekwa hospitali sote, lakini uponyaji haumo karibu naye. Kwa nini? Kuna ile mali Mungu anataka amtapishe itoke ndani yake. Kuna ile mali alipata kwa njia ya alamu. Ni kwa sababu ya kutaka tu kuitanishwa na Mungu, ni kuitanishwa na utajiri ama kuitanishwa na mali. Wewe huyo utajiri unataka, huyo utajiri wewe mwenyewe unataka, unatokana na nini? Ni utajiri alamu ama ni utajiri ambao umefanya kazi kwa mikono yako? Maandiko yanasema ya kwamba ule utajiri ama ile mali ambaye ni ya mwovu ambaye alipata kwa njia ya alamu, Mungu anaimtapisha, anafanya anaitapika. Mungu anaitoa ndani ya mwili yake ama ndani ya tumbo lake. Kuna haja gani ukuwe na mali ambaye si halali na ambaye Mungu anakuja uitapike yote? Wewe unaenda unaingia kwa unaibia mtu mali yake. Halafu ukiibia yule mtu mali yake, unaenda ukimchekelea kwa sababu umeshamwalipia. Ngojea Mungu ataitoa ndani ya tumbo lako kwa njia zake. Na ndiposa unaona tunaweza kuwa tunaletea hata watoto wetu laana. Unakuta mtoto ameanza kuingia kwa magonjwa, ile wakati unampeleka hospitali ni Mungu anaitoa sasa kwa tumbo yako, kwa ile mali ambaye si alamu. Tutaishi namna gani? Tutaishi namna gani? Anacho nyonya mtu mwovu ni sumu ya nyoka. Hiyo wakati wewe unaona unanyonya mtu mwingine, wakati mwingine wewe mwenyewe unaona fanya vitu ambaye ni kinyume na sheria zake Mwenyezi Mungu. Kaa ukijua sheria zake Mwenyezi Mungu anakutazama kila wakati. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba anachonyonya mtu mwovu ni nyoka ya sumu. Sumu ya nyoka. Samahani. Ni sumu ya nyoka. Wewe unaenda unanyang'anya mtu, mtu anabaki akilia. Wewe umeenda kwa nyumba ya mtu ukalipua vitu zake zote ukapepa, ambaye alisitafuta kwa mikono yake. Alafu unaanza kusema Mungu amenisaidia. Mungu mgani huyo? Mungu mgani? Mungu anakuangalia wewe mtu mwovu. Uendelee, upokee mali. Wewe tukana watu tu kwa sababu unajisikia umepata, unasikia uko sawa, unatukana wale ambaye hawana.
Ukiwaambianga sio uliwafanya wasipate, lakini ile siku Mungu ataanza kuitoa kwa tumbo yako, hautaamini ndugu yangu, dada yangu. Ataua kwa kuumwa na nyoka. Ataishi kuionja matiririko yake ya nafaka, wala vijito vya mafanikio na utajiri. Matunda ya jasho lake hata yaachilia, atakuwa na uwezo wa kuyaonja. Wewe mwenyewe umetafuta mali yako, umetafuta mali yako kwa machungu. Mtu mwingine amekuja akaitoa, ama akakuja akakuibia, ama akakuua, ili aweze kukula hiyo matunda, aweze kukula hiyo mali yako, akifikiria ndio ataishi maisha mema. Ndugu yangu, dada yangu, hakuna kitu ambaye unafanya kazi hapo. Hapo sasa ndio unaleta shida, laana katika familia. Kuna watoto walisaliwa wakakuta mboma yao iko na mali, wasasi hata walikufa. Wanaanza kuenjoy ile mali, kumbe si yao, ni ilikuwa mali ya Lamu. Maandiko yanasema ya kwamba unapokula ile mali ni kama unakula sumu ya nyoka. Unakuta watoto wametawanyika, wengine ni wenda wazimu, wengine walifuta mandawa ya wakakaa vibaya. Unaanza kushangaa. Wacha mtu akakule jasho lake katika mikono yake. Matunda ya jasho lake Mungu hatayaachilia. Matunda ya jasho ya mtu yeyote Mungu hataweza kuachilia. Lakini wewe wakati unataka tu kule matunda ya watu, wewe unataka ufanye vitu ambaye zinazomuudhi Mwenyezi Mungu. Hakika dada yangu, ndugu yangu, si kusudi. Si kusudi. Kuna Mungu katika mbingu na anatuangalia kila dakika, anatuangalia kila wakati, kwa sababu anaangalia njia zetu. Kwa sababu amewaangamiza maskini na kuwaacha, amenyakua nyumba ambazo hakuzijenga. Kuna mtu unakuta mtu anaishi manyumba ambaye si zake. Unakuta mtu ni ndugu, ndugu yako alikuua ili aweze kupata mali yako. Unakuta dada yako hata labda alikuwekea sumu ukafa akitaka hiyo mali yako. Na ndiposa kitabu cha Mika 7 mstari wa 5 maandiko inasema ya kwamba usimwamini mtu yeyote, hata kama ni nani, hata kama ni mke wako usimwamini. Anaweza kukuua ni kwa sababu ya mali. Na ndiposa hapo unasema kwa sababu aliangamiza maskini kwa kuwaacha, amenyakua nyumba ambazo hakuzijenga. Wewe wakati unaishi nyumba ambayo hujajenga, umenyakua ya mtu. Wewe mwenyewe saa hii unatumia mali ambayo si yako. Huwa unafikiria namna gani? Wewe unafikiria Mungu akija saa hii, dakika hii Mungu aingie, utamwambia hii mali uko naye ni ya nani? Ni ya nani? Lakini kwa sababu tunaona Mungu anaishi mbali, tunaona Mungu ni kama alirudi kuwa kisiwi, huwa hasikii, wala amerudi kuwa kipofu, aonangi. Na ndiposa unaona watu wanafanya vile wanataka. Wewe unaishi nyumba ambaye haukujenga wewe mwenyewe. Mstari wa 23. Akiwa anajishughulisha kushibisha tumbo, Mungu anamletea ghadhabu yake imtililikie kama chakula chake. Wakati wewe unajishughulikia kabisa wewe mwenyewe, unajishughulisha na tumbo yako tu. Unaibia mwingine anabaki akilia. Unaingia kwa matatu, mtu mwingine anakuja anachukua kipeti yako na labda ndio iko na lenti yako, unaanza kulia, kujishughulisha kwa tumbo lake. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itamtiririkia kama hiyo chakula nakula. Kuna Mungu anatutazama. Na Mungu hata achoki. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Naumi maandiko yanasema ya kwamba Mungu si mwepesi kwa hasira yake. Hapana. Si mwepesi. Mungu si mwepesi kwa hasira yake. Hapana.
Lakini siku ikifika, ndiposa tunaanza kusema tumerokwa. Hasira yake Mwenyezi Mungu ikishuka, tunaanza kusema tumetumiwa majini. Hasira yake Mwenyezi Mungu ikishuka, unaanza kusema kuna wale wanakuendea kwa njia ambaye ni mbaya, wamesima nyota yako. Na wewe ndio mwenyewe umeisima, kwa sababu umeishi ukikula mali ambaye si yako. Umeishi maisha ya kujishukurisha wewe mwenyewe, ushughulikii watu wengine. Mungu ako na uwezo. 24. Labda hataweza kuepa upanga wa chuma, kumbe atachomwa na upanga wa shaba. Wewe utaepa. Ukifikiria umeepa ile jambo, unakuta Mungu na malaika wake wamekungoja pale mbele. Labda uliepa upanga wa chuma, lakini hautaweza kuepa upanga wa shaba. Kuna Mungu katika mbingu. Tuangalie njia zetu, tuangalie tunakula mali ya nani, tuangalie tunapola watu wangapi. Ni kwa ajili ya kujishughulisha sisi wenyewe. Tuangalie, na Mungu akiwa katika mbingu, naye ataweza kutupigania na ataweza kututendea maajabu, kwa sababu ako na uwezo. Mali zake zitanyakuliwa katika siku ya ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Mali yake itanyakuliwa. Hiyo mali ulitafuta kwa njia ya udanganyifu, hiyo mali ulitafuta ukinyang'anya ndugu yako, unamuua, anaingia kwa mchanga ili uchukue hiyo mali. Hiyo mali, maandiko inasema ya kwamba sitanyakuliwa katika siku ya ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Umeua ndugu zako, umeua dada zako, umeua watu, ndiposa upokee hizo mali, hizo mali. Na wakati mwingine huwa ninajiuliza maswali. Wewe mwenyewe umechukua karibu nusu inchi, hiyo mali unapeleka wapi? Ukisaliwa ulipata hii shamba hapa, ukisaliwa ulikuta kila kitu kiko hapa, lakini kwa sababu ya tamaa unataka uenda ukichukua mali ya huyu, unataka kuchukua mali ya ndugu yako, unataka kuchukua mali ya mjane, unataka kuchukua kashamba kaliwachiwa watoto yatima na wazazi wake. Ili nini? Ili upate nini? Na Mungu amekupatia ile yako. Hii kutokutosheleka ndio kuna kutuharibia. Tamaa ndio inaua watu. Tamaa ndio inaua Wakristo. Tamaa. Mungu akiwa mbinguni anatuona namna gani? Mungu akiwa katika mbingu anatutazama, anatuona namna gani? Hebu jiulize, hebu mimi nijiulize, Mungu anatuona namna gani? Kwa sababu Mungu ni muweza. Maandiko inasema ya kwamba kila wakati anatutazama, anasema ya kwamba ametuchora katika kiganja cha mkono wake. Anaona kuta zetu daima, anaona kuta zako, anaona kuta zangu, anatuona tukiwa namna gani. Wewe unakaa kwa mawazo yako, unasema nayo mtu akifa hiyo mali atapelekea nani? Wacha kuwaza mabaya, ni kwa sababu ya mtu. Mungu anaona. Wacha aendelee na kunyang'anya watu, wacha aendelee kufanya chenye anafanya, lakini kuna Mungu katika mbingu, na kuna Mungu ambaye anatutazama, na kuna Mungu ambaye anatenda maajabu ndani ya maisha yetu kila wakati. E Mungu wa mbinguni, tuonekanie, tupiganie Mungu kwa sababu uko na uwezo. Tutendee maajabu kwa sababu uko na uwezo. Tuondolee tamaa. Tamaa ni mbaya. Mungu amekupea kidogo, share na wenzako. Wakati una share na mwenzako, hakika Mungu anaona wewe ni mtu mwaminifu, anakuongezea. Lakini uko na yako na unataka ya mwingine. Angalia wakati Daudi akawa mfalme, maandiko yanasema ya kwamba alienda akiwa katika nchi ya Israeli, akaenda akaambiwa kuna tajiri mmoja alipata wageni, na alipopata wageni akaona hataweza kutengeneza Kitoweo ama chakula na mali yake. Akaendea kambuzi kalikuwa kamtu maskini, alikuwa tu na kamoja. Akaenda akatumana, kakaenda akanyang'anywa, akaletewa, akakuja akachinjia wageni wake. Maandiko inasema ya kwamba Daudi alikasirika na akaamulisha ule tajiri auawe. Wapi tajiri? Wapi Daudi wa siku ya leo? Wapi Daudi wa leo, ule ambaye ataweza kulilia wale ambaye wananyang'anywa mali yao? Na kuna watu wako kwa shida kama wachane. Wachane, wachane mahali mliko. Mahali muko wachane. Muweze kuomba Mungu aweze kuwatetea. Aweze kuomba, muombe Mungu aweze kuwatetea bila alitetea Ayubu. Kuna Mungu katika mbingu. Na Mungu wa mbinguni akaweze kutubariki. Amen and amen and amen.